Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na tuelekee huko nchini Ukraine ambapo Marekani inasema kwamba kupewa makombora ya ATACMS kwa nchi ya Ukraine haikumaanisha kwamba wangeweza kushinda vita hivi, lakini mpango ulikuwa ni kuweka usawa katika vita hivyo. Uhamisho wa makombora ya masafa marefu ya ATACMS ya Marekani hadi Ukraine na ruhusa ya kupenya ndani kabisa ya ardhi ya Urusi haitakuwa na uwezo wa kuweza kushinda vita kwa Ukraine, lakini ni kwa sababu tu ya kutengeneza usawa katika mpango wa vita na kuilazimisha Urusi kuondoa majeshi yake. Hii ni kwa mujibu wa mshauri wa usalama wa kitaifa wa nchini Marekani Jake Sullivan, ambaye anasema, ningesema tu kwa kila mtu, mtu yeyote anayefikiri hivyo ni risasi ya fedha kwamba ingeweza kuiangamiza Urusi ni jambo ambalo haliwezekani katika vita hivi. Haelewi kinachotokea katika vita hivi. Sio risasi ya fedha, haina uwezo wa kusababisha Urusi kushindwa katika uwanja wa vita. Uwezo mmoja wa ziada, lakini vita hivi vitaendelea kufanyika. Zinapopiganiwa ni juu ya silaha za kimsingi na kisha suala la wafanyakazi, alisema wakati wa hotuba katika jukwaa la ulinzi la kitaifa la Reagan huko California, akizungumzia juu ya uhamishaji wa makombora ya masafa marefu na mashambulio yaliyofanyika ndani kabisa ya Urusi. Hata hivyo, tangu kutumwa kwa makombora hayo na kuruhusiwa kwa Ukraine kuyarusha moja kwa moja katika ardhi ya Urusi, makombora yote ambayo yalijaribiwa kurushwa yalidunguliwa wakati huo huo na ilisababisha vita kuwa tofauti kabisa. Na wachambuzi wa mambo wanasema huenda ndio maana makombora hayo hayakurushwa tena baada ya kudunguliwa, lakini baada ya Urusi kuanzisha matumizi ya makombora mengine mapya ya Oreshnik. Kulingana na Jake Sullivan, anasema kwa Marekani shida ya uhamishaji wa makombora ya ATACMS ilikuwa ni saizi ya safu yake ya ushambuliaji, na wakati Washington ilikusanya idadi ya kutosha ya makombora haya kwa kutuma ndani kabisa mwa ardhi ya Urusi, yalihamishia kwa kikosi cha wanajeshi wa Kiukraine. Kadhalika, vikosi vya Abraham vilivyohamishwa Ukraine na Marekani vilikuwa havijadhibitiwa, havikuwa vifaa muhimu zaidi kwa wanajeshi wa Kiukraine katika uwanja wa vita. Jake Sullivan alisema, tumetuma vifaru vya Abrahams nchini Ukraine. Vifaru hivyo vya Abraham, unajua, kwa kweli havijadhibitiwa, na kwa sababu hiyo sio vifaa muhimu kwao katika vita hivi kama vile jeshi letu lilivyosema, alisema wakati wa hotuba kwenye mkutano wa kitaifa wa ulinzi huko Reagan, California. Urusi inaamini kuwa usambazaji wa silaha kwa Ukraine unazuia suluhu hilo linalohusisha moja kwa moja nchi za NATO katika mzozo huo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alibainisha kuwa shehena yoyote iliyo na silaha kwa Ukraine itakuwa lengo halali kwa Urusi. Kulingana na Lavrov, Amerika na NATO zinahusika katika mzozo huo pamoja na sio tu kusambaza silaha, lakini pia na wafanyakazi na mafunzo nchini Uingereza, Ujerumani, Italia na nchi zingine. Hata hivyo, kwa mujibu wa Jake Sullivan, anasema kwamba ili mpango wa vita ambao wangedhani kwamba huenda ungetengeneza mizani sawa, baadaye ungekuja kusababisha nchi za NATO kuungana kwa pamoja na kutengeneza muunganiko ambayo ungeweza kuisababisha Urusi kuondoa majeshi yake. Huenda pengine hata wakati wa mazungumzo ambayo aliahidi rais mteule wa Marekani Donald Trump ni kwamba pengine kulikuwa na uwezekano wa Urusi kuondoka kabisa katika ardhi ya Ukraine. Lakini juu ya namna ambavyo Urusi imejipanga, moja kati ya mambo muhimu ambayo ilitazama ni kutumia kila aina ya silaha, na hata kwa mujibu wa waziri wa masuala ya kigeni Bwana Sergei Lavrov alidai kusema kwamba Urusi wakati huu itatumia kila aina ya silaha iliyokuwa nayo, na lengo tu ni kupambana na majeshi ya NATO ambayo yameingiza silaha zao ndani ya ardhi ya Ukraine. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu katika ardhi ya Ukraine. Ni kauli iliyotolewa na Marekani kupitia msemaji wake Bwana Jake Sullivan, ambaye anasema kwamba makombora ya ATACMS hayakumaanisha kumaliza vita kwa kuipiga moja kwa moja Urusi, lakini ilikuwa ni msawazo wa vita hivyo na kila upande uwe na kutengeneza usawa kutoka katika kila upande. Basi na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.